Majina ninaitwa Haris Kalondu. Huyu Kimeu ni mzee wangu, ni bibi yake, mimi ni bibi yake ule wa kwanza. Nimeshangaa ni kitu kila kimefanyika hapa Kangundo mochari na nikashangaa.
Umepata nini?
Nimepata hata sijui kueleza kwa sababu nimeshangaa. Nimeona vitu vya uchawi, chifu na nguo, kofia, vitu nyingi.
Nani ameleta?
Ni imeletwa ni bibi ya pili ula anaitwa Grace Kamene, anakaa huko Chanzavi kwa Mwaura.
Sahii ako wapi? Sahii ako wapi? Sahii.
Saa hii ametoroka akaenda na brother mzee wangu anakuwa pamoja, anaitwa Daniel Mudhini.
Kwa jina yangu naitwa Dominic Masai kutoka hapa Matungulu ama Machakos County, na tumekuwa na mvutano kwa muda mrefu ambao tukiwa watoto wadogo ambao ni ya baba na mama. Baba akaweza kuoa wanawake wawili, na wakati alipooa huyu mwanamke wa pili, ambao sisi kama familia ya Mba Matheka hatukujua huyu mwanamke ama kuna mwanamke mwingine, na tulipokuwa tunakaa kwa ile kuvutana ile kuvutana ile kuvutana, kwa sababu baba ameoa bibi wa pili, tumekuwa kung'ang'ana kwa muda mrefu, lakini baba akaweza kugonjeka. Alipogonjeka nikamleta hapa Kangundo Hospital akaweza kutibiwa, na alipotibiwa baba yangu akaweza kurudishwa nyumbani baada ya kukaa kwa hospitali kwa muda mrefu. Baada ya kukaa kwa hospitali kwa muda mrefu akaenda nyumbani ambao ni kule ambao bibi wa pili ako pale kwa Mwaura. Na baada akiwa pale baba akasidiwa na huyu mwana bibi ambao ni bibi wa pili akamleta nyumbani pale ambao panaitwa Kambusu sublocation Mwatate. Na alivyoletwa pale baba alikuwa amefinyiliwa na akanipigia simu nikiwa Nairobi, akaniambia ameletwa nyumbani ambao ni mahali ambao kwa bibi wa kwanza ako pale. Na alipoletwa pale kwa bibi wa kwanza ambao ni mama yangu, niliweza mimi kwenda pale na nikajua baba kwa nyumbani najisikii vizuri. Na katika familia yetu ambao ni babu na Mahango wale wako idhini, wakamrudisha Kangundo Hospital, na kabla apike aingie hospitali ya Kangundo akaweza kuanga dunia. Tumekuwa tukifutania mambo ya mashishi kwa sababu katika kimila na kidesturi ya Kikamba, bwana akianga akiwa na bibi wawili ushikwa kwa bibi wa kwanza, kwa sababu bibi wa kwanza ndiyo anafaa kushika bwana. Siku ya leo tulivyofutana hiyo mashishi, hii mambo ya mashishi imekuwa ikigonga katika vichwa za assistant chief, vichwa ya chief ambao ni Ndawandone, na hii maneno yote alivyoifahamu akasema tukuje tukutane kwa familia letu ambao ni kwa bab, mama mkubwa, tukae pale serikali na wazee ambao ni wa Ba Matheka, tukakaa chini na tukaona ni kweli mtoto ambao ni baba yangu, wakasema mtoto wao afai ashikwe pale, ile shamba iko pale ambao panaitwa Ndunyu Sambuku, sababu ni ya serikali, ni watu mahali watu hawezi shikwa, ni mahali watu ambao kama squatter, mahali pale haparuhusiwi kushika mtu. Wakasema hawatatupa mtoto wao ashikwe kwa bibi wa kwanza. Bibi wa kwanza tulipojadiliana, chief akasema ni sawa, mashishi tukapanga, ambao ni siku ya leo. Siku ya leo tumeshangaa sana, tumeshangaa sana. Na mimi kama mtoto ambao ameachwa na baba, mimi nimeshangaa sana kuona mambo ya ajabu katika mochari ya Kangundo hapa Kangundo.
Sijawahi ona hivyo mimi kutoka kusaliwa kwangu, kwa sababu mimi wakati babu ambao amezaa babangu waliponiita wakaniambia kwamba kwa sababu baba yako ako na mabibi wawili, ni waruhusu waweze kushika bwana yao. Mimi kama mtoto sikuwa na shida, kwa sababu ninajua kwamba mwanaume anaweza kuwa na mabibi wawili hata mabibi watatu. Nikasema ni sawa kama wamekubaliana wakuje mochali kama mabibi wawili waone mzee wao akitolewa City Mochari hapa Kangundo kwa amani na kwa upendo. Lakini hayo yote kwa kuwa kuwapatanisha imekonga mwamba. Ndivyo naona ukiangalia hapa mbele yangu unaona kwamba pako na nguo ambazo zimeseeka, nguo ambazo hata wewe ukiwa chokola ukipewa huwezi vaa. Pako na nguo ya jeshi la wokovu ambayo baba yangu alikuwa Sergeant Major wa kubeba bendera ya jeshi la wokovu, mzee ambao ametia bidii katika nyumba la Bwana, katika nyumba la Mungu, kufanya kazi ya Mungu, anafanyiwa madharau mbele ya mochali na mbele ya raia wanaopita na mbele ya watu wote wanaosikiza katika eneo ya Matungulu. Kumbe nasema hizi nguo ukiangalia ni za jeshi la wokovu, viatu hata ni viatu zimekaa miaka kama 5 zikiwa zimevaliwa, zimelaluka, socks zimelaluka. Hiyo kitu imenishangaza, ni jambo la aina gani? Ukiangalia unaona njifu ambao ni njivu ambayo huo mama wa pili amekuja nayo katika mochali, ndivyo aweze kuweka kwa jeneza, na ile zingine sijui alikuwa amepaka nini, kwa sababu wakati watu wa mochali wamechukua nguo wameweza kuniita wakaniuliza, jameni, hii ni vitu gani mnatuletea hapa mochali? Kwani nyinyi ni wachawi? Nyinyi ni watu wa usikirina? Mimi nikashangaa, nikawaambia nionesheni nione. Tumeweza kusiona ndi hizo hapa mbele yetu ambazo ni njifu. Na katika mila na kidesturi ya Wakamba sisi tunajuanga mkijana akikufa akiwa amefikisha miaka ya kuoa na hajaoa, amefikisha miaka 30 na ana bibi, akiwekwa kwa jeneza anaweza kumwangilia ile njifu kwa sababu hana familia. Lakini hii ya siku ya leo baba yangu ako na watoto, tuko na wasichana 9, wasichana 6 na mimi kijana peke yangu. Haya mambo imenishangaza. Kwa ni vizuri wakati wale wanaosikia, wale wanaona hii maneno watasikia katika siku ya leo hapa mochari ya Kangundo, ni vizuri wajue ya kwamba wakati wanaoendea mtu wao ni vizuri wao wajue wanajipanga namna gani. Ya mwisho nikimalizia, ninawashukuru sana wafanyikazi wa hii City Mochari ya Kangundo. Ni watu ambao wanakuanga makini kila wakati na kuheshimu kazi yao, kwa sababu kama ni watu ambao wanafanya mahali hapa hawaheshimu kazi yao, wangekuwa wameingiza huyo mama angefanya vituko na salakazi. Lakini nawashukuru sana watu wa mochari ya Kangundo. Mungu awabariki kwa ile kazi mnafanya. Kuwa makini kwa manguo zinaoletwa, kwa sababu ni kama Mungu anawazungumzia katika wale watu wanaokuja hapa, familia zao ni kama sikuwagi na maelewano. Kuu nimefurahia hiyo hatua ya kuchukua nguo na kuichukua moja moja, nimeshukuru. Kuu na mama ameweza kukimbia na huyo ango yangu ambao wameleta hizi vitu zinakaa za uchawi, na bado tu amekimbia nyumbani mahali ambao tunaenda kushikana. Kwa ninaomba serikali, kabla hatujafika nyumbani mahali tunashikana, wao wameingilia katikati, kwa sababu hatupendi mambo ya usikina ama mambo ya uchawi katika familia. Kwa hiyo serikali iangalie sana. Chief Ndawandone, Kilonzo Assistant Chief, mkiwa mahali mupo, mkisikia hii habari ni vizuri msimame siku ya leo, kwa sababu hiyo mlima itawaka moto. Mungu awabariki.
Kwa majina yangu naitwa Daniel Kioko Masila. Mimi ni kama chairman wa hii familia, na vile nimeshuhudia leo, hata sijawahi kushuhudia mahali pengine. Hiyo ni jambo langu la kwanza. Huyu ndugu yangu alikuwa na wabibi wawili, na tulikuwa na nyakati ngumu ya kupanga hii mazishi, na tukaipangia, tukaelewana, ni leo tuzikane tukiwa pamoja. Bibi wa pili kutoka Chanzapi ndio alikuwa anakaa na mzee, naye mzee alikuwa ni sajini wa bendera wa kanisa ya huko kwa Mlinga. Na vile nilikuwa naongea na yeye, tulikuwa nakutana mahali, Tuko na sherehe za kanisa, na yeye alikuwa anabeba bendera tukiwa na mikutano ya nje, hata Nairobi, hata wapi, tukikutana sisi zote anakuwa mbele yetu. Na wakati ulifika wa kutoa nguo ipelekwe kwa mochari ndani, ilipeanwa na watu wa mochari, nao wakaenda through vile wanaendanga through vitu vyao, wakakuta nguo ziko na mavazi ni tayari, lakini palikuwa na jivu kwa paper bag ilikuwa inawekwa karibu tuseme quarter mingi, hata tulishangaa ni ya nini. Nilitoka nje kama chama ni wa nyumba yetu, nimwangalie tuongee ni nini lilifanyika na huyo bibi. Kutoka nje sikuwapata, na mimi nikashangaa na hiyo kitu. Hata kijana yake ya hiyo ndugu yetu ameanga, tulimpoesha sana, alikuwa na nasikia vibaya sana, hata alilia sana na tukampoesha. Sasa hiyo kitu sijawahi kuiona, nafika hapo.
Naitwa Joseph Mwema, in charge ya mochari Kangundo. Na ile kitu nimeona leo sijaiona. Kazi yetu ni kuosha watu walipe payments. Leo tumepata kitu kingine hatujaiona, kama sasa jifu ni mtu ni wa Salvation Army, ni ya nini? Sasa mimi sina story mingi, waende malize hiyo. Leo nimeona kitu kama ushirikina ama uchawi. Mochari nimefanya kama miaka 10 na hii sijaiona.
Umechukua hatua gani?
Hiyo naachia serikali, hiyo nimeachia serikali, waende malize either kinyumbani ama kivyao. Sina mengi.
Kwa majina naitwa Rebecca Ntinda Kimeu. Huyu ni baba yangu, alikufa. Alikuwa na mabibi wawili. Kulikuwa na ule, mimi ni wa ule mkubwa, na ule mdogo alikuja akaleta vitu zingine hata tukashangaa. Alikataa akasema tupange venye tutashika baba yetu. Na sisi tu kukataa. Tukasema tuko na uwezo ya kushika baba yetu. Sasa ile nimeshangaa ni yeye alisema jana atalete manguo za kanisa baba yangu avalishwe. Na tukukataa, ndio tulikuwa tunangoja. Venye tulimngoja alikuja. Sasa hiyo manguo nguo venye ameleta manguo, akaambiwa watu wa mochari ndio wanavalishanga mwili nguo. Akasema shikeni, nguo zikaanguka. Nguo kuanguka, mimi nikaishika na mkono yangu. Nikapea dereva wetu mwenye amekuja na hiyo gari itabeba babangu. Sasa venye nimechukua manguo, mamangu akaniambia nimpeleke ajisaidie. Tukaacha kama amesimama hapa nje. Venye nilipeleka mamangu kujisaidia kurudi, ndio tukakutana na huyu mfanyikazi wa hapa. Akatuuliza hii ni nini mmetuletea? Kuangalia amepepa jifu. Sasa tukamuuliza imetoka wapi? Hata sisi tukashangaa, imetoka wapi? Imetoka wapi? Akatuambia hii vitu zenu mmeleta hapa hata tujui ni za aina gani. Sasa kuangalia akatuambia ametoa kwa hiyo mfuko, ametoa manguo. Sasa kutoka nje tuangalie huyo mama, tukupata mtu. Tumepata wameshaenda. Sasa sisi tumeshangaa sana, hatujui hiyo ni nini, tujawahi iona. Sasa hatujui tuseme nini.